Karibu sana mtazamaji wa IAA TV, hususan wewe ambaye unatufuatilia kupitia kipindi chako cha Morning Lounge. Tumekutana tena siku nyingine hii leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kuendelea kukumbushana kuhusiana na masuala kadha wa kadha yahusuyo afya ya akili. Kama ilivyo kawaida, tumemtafuta na kuzungumza na Daktari Pasco Kingeria ambaye yeye atatupitisha leo kwenye mada yetu ambayo tunaizungumzia hii leo. Mada yenyewe si nyingine bali ni gamophobia. Nafikiri ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu, lakini watu wengi hatuna uelewa nao. Ndio maana nikasema hapo mwanzo kwamba tunakumbushana na kuendelea kupeana elimu na maarifa kuhusiana na masuala mazima ya afya ya akili ili tuendelee kujiimarisha na kujiweka sawa. Dr. Pasco, kwema?
Naam, salama tu.
Mambo yanaendaje?
Poa sana.
Harakati?
Harakati ndio hizi hizi. Harakati ndio hizi hizi.
Ya, nakuona kwenye pilika pilika.
Ya pilika pilika muhimu sana.
Changamoto ni nyingi huko.
Fika, yani unapambana nazo salama tu. Ya.
Wengi unakutana nao hawajui kama wana changamoto.
Hawajui, hawajui. Unawaona tu jinsi ambavyo wamelemewa na mzigo na hawataki kuja kutibiwa. Mpaka nawaandikiaga usiteme dawa.
Sawa bana, karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha Morning Lounge ndani ya IAA TV.
Nashukuru sana.
Sawa, Dokta, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na gamophobia. Gamophobia kama gamophobia. Kwa yule ambaye anatusikiliza kwa mara ya kwanza, hili ni tatizo la aina gani hasa?
Gamophobia ni neno lakini ni maneno mawili. Gamos alafu kuna hiyo phobos. Gamos ni Kigiriki, actually maneno ya Kigiriki yametokea asili yake, na ni gamos ni marriage, ndoa. Alafu hiyo phobos ni fear, hofu.
Okay.
Kwa hiyo utakuja kugundua tunazungumzia hofu ya kuogopa kuingia kwenye ndoa. Inawezekana ni mwanamume akawa nayo au ni mtu wa jinsia ya kike akawa nayo. Yeah.
Kwa ukitizama kwa asilimia kubwa, kabla ya kwenda kuchip in, kwamba tunaweza tukatofautisha vipi hizi hofu ya kawaida na hofu ambayo tunaita sasa tatizo lenyewe. Kwa asilimia kubwa kati ya wanawake na wanaume, kwa maisha tu ya kawaida, kina nani hasa wanaonekana kuwa na hofu ya ndoa?
Kwenye jamii yetu ambapo kuna maisha ya kimfumo dume, patrilineal, kwa haraka tunaweza kusema wanaume wanaweza wakaogopa, hasa kwenye jamii ya sasa hivi tunaoishi nayo. Hasa nasema hivyo kwa sababu sina tafiti lakini ni observation tu ndogo. Women empowerment imekuwa kubwa, kwa hiyo wanawake wamewezeshwa, wana ujasiri mkubwa na wanakabili maisha kwa ujasiri mwingi, na watoto wa kiume haipo hivyo. Na jamii yetu kwa miaka yote kutokana na mfumo dume, wanaume wanafundishwa kwamba wewe mwanamume ndo kichwa. Lakini sasa kichwa cha leo utakuja kugundua vingi havina content nzuri ya kubeba salama majukumu ya ukichwa mbele ya mwanamke ambaye ametegemezwa na kushamirishwa vizuri, ambaye anajua majukumu yake. Kwa hiyo inapelekea leo wanaume wengi kuonekana wana hofu ya mambo hayo ya ndoa. Na sisi gamophobia inakuwa sasa ni tatizo la afya ya akili, kwa sababu tunataka tuamini kwamba kuwa na hofu ni kitu cha kawaida na ni lazima kila binadamu awe na hofu. Hakuna mtu ambaye hana hofu, lakini pale ambapo hofu inazidi kipimo ingawa kipimo kenyewe sijui ni kipi, lakini inazidi na kupitiliza, hofu ambayo inaendelea kwa muda mrefu, hofu ambayo inafanya hata maisha yako ya kijamii, maisha yako ya uzalishaji inayumba, hiyo tayari ni hofu ambayo ni hofu ugonjwa, hofu ambayo tunaisema tayari ni tatizo la nini? La akili. Kwa hiyo tunamwona tayari mtu kashaingia kwenye shida, kwa anashindwa kuwa katika hiyo tunasema anashindwa kujikomiti kwenye mahusiano, kujiingiza kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ni commitment, ni kujitoa muhanga katika kitu ambacho hujui nini sana utapata, lakini unaingia, ndo kujitoa muhanga. Kwa hiyo kujikomiti kwenye long term relationships, kujikomiti, kujiingiza kwenye mahusiano marefu ya muda mrefu. Wanaoamini kwenye theolojia wanaambiwa ni mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Tenganisha.
Ndo mtu akiwaza anasema we, hii kitu siwezi kuingia. Inawezekana ikawa ngumu. Unapelekea wengine wanaingia mguu nje mguu ndani, na madhara mengi yanatokea kwa.